Mtu mmoja amethibitishwa kufariki dunia kaunti ya Migori kwenye maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza yaliyoingia siku ya 8 hii leo. Na hapa jijini Nairobi ni kwamba wafanyabiashara wenye hamaki walijihami kwa mipini na majembe na rungu kuzingira biashara zao dhidi ya makundi ya vijana yalionekana kuwa na nia ya kuendeleza uharibifu. Hata hivyo, polisi waliukejeli wito wa Wakenya na kuamua kutumia mtutu wa bunduki kuzikabili ghasia hizo. Ibrahim Karanja ana maelezo ya kina.
Jamaa aliyepigwa risasi mchana wakati wa maandamano mjini Rongo alifariki saa chache baadaye katika hospitali ya kaunti ndogo ya Rongo. Vurumai ilitokea wakati polisi walitaka kuuchukua mwili wake kuupeleka katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Rosewood, ila wakakumbana na upinzani mkali wa jamaa na waandamanaji waliofika kwa hamaki na gari binafsi na kuuchukua mwili wa mwenda zake kwa nguvu. Baadaye gari la polisi lilichomwa. Msururu wa maandamano jijini Nairobi sasa umebadilisha mkondo. Tangu walipokataa kuitia sahihi mswada wa fedha wa mwaka 2024 Rais William Ruto wiki iliyopita, inaonekana kwamba nyuso za wale ambao walikuwa wakifanya maandamano hapa mitaani Nairobi imebadilika. Na pia malengo ya wale ambao wako mitaani kwa sasa ni tofauti na sio kuhusiana na ushuru ulio juu. Malengo ya walio mitaani kwa sasa ni wizi, na kama unavyotazama katika baadhi ya duka ambazo ziko hapa, inamaanisha kuna makundi ya majambazi ambao wako hapa kufanya wizi, na vile vile kuna makundi ya watu ambao wanachunga biashara zao. Hii sasa ikiipa uzito kauli ya Rais William Ruto kwamba majambazi waliweza kuchukua shughuli hii na sasa ni wao ambao wako mitaani. Kwenye maeneo ya biashara katikati ya jiji la Nairobi, taswira ilikuwa ni hii: wenye biashara wakifunga biashara zao siku nzima, huku makundi ya vijana yakizinyemelea kila baada ya muda mfupi. Maafisa wa polisi nao wakifahamu fika nia ya makundi haya, polisi waliweka juhudi za kuwatawanya. Kilichokuwa kikilengwa mno na makundi hayo ya vijana kikiwa ni mali ya bwerere. Japo miongoni mwao ungewapata wanaomtaka Rais William Ruto kuondoka afisini, ilikuwa wazi kuwa ni mbinu tu ya kujihusisha na waandamanaji wa kweli, ila nia ilikuwa tofauti kabisa. Lakini wenye biashara hizo pia walikuwa wamejihami sihaba, wakibeba marungu na mipini ya majembe.
Maandamano iliisha. Wenye wameingia town leo si waandamanaji, ile kazi wanafanya ni looting. Gen Z, ukiingia town yote hakuna Gen Z. So tumesema lazima tulinde biashara zetu. Tuliibiwa last Tuesday, tukaibiwa last Thursday, tukasema leo lazima tukuje tulinde biashara zetu.
Mimi nimeandikwa, nikipoteza kazi watoto wangu, familia yangu watakula wapi? Hakuna.
Hawa hawana ajenda. Ajenda yao ni muondoke, mpigwe na mawe, muondoke, waingie hizi maduka zote. Usione mwana mpaka anakuja na bag. Ni muondoke, wapore, hiyo ndio ajenda yenye wako nayo.
Mara kwa mara palishuhudiwa makabiliano, washukiwa wa wizi wakitandikwa vita vikali. Kwenye sitofahamu hiyo, watu kadhaa walijeruhiwa, wengine kwa risasi. Jamaa huyu alipigwa risasi kwenye barabara ya Tom Mboya na kukimbizwa kwa watoaji wa huduma ya kwanza. Kwenye mojawapo ya maduka yaliyokuwa yamezingirwa na makundi ya vijana, ushahidi wa risasi kufyatuliwa ulikuwepo. Tukio hili likitarajiwa kuleta joto, haswa ikizingatiwa ni juzi tu mahakama ilitoa mwelekeo kuwa polisi wasitumie risasi, vitoza machozi au nguvu katika maandamano dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Je, watajitetea na matukio kadhaa ya uhalifu tofauti na utakavyo mrengo wa Azimio?
President must publicly direct his security organs to forthwith cease the ongoing abductions, an exercise that we believe is being undertaken with his full approval.
Yote tisa kumi ni kuwa makali ya maandamano sasa yanapungua, na kinyume na awali wakati waandamanaji walilenga kufika bungeni na katika afisi zingine za serikali, hawa wa sasa wanaonekana kutokuwa na eneo halisi wanakokwenda, bali ni kukabiliana na polisi kiholela na haswa paliko na mabiashara. Ibrahim Karanja, NTV.